Basi watazamaji wa Kenado Media, mnavyoona ni kijana fulani ambaye tuko naye hapa. Ni kijana ambaye amekuwa akifanya mambo makubwa. Hivi tumebahatika kupatana naye na tutakuwa tunazungumza naye ili tupate kuarifu yeye ni nani na ni nini ambacho anakifanya ambacho kinazidi kuibua mambo mengi hasa pale katika mitandao za kijamii tofauti tofauti. Labda tu kutuambie jina yako na nini ambacho unafanya tu kifupi tu, alafu tutakuwa tunaendelea.
So, kwa majina ni Coach Daniel Baraka. Mi ni coach wa football.
Na hivi ya watu wamekuwa wakishangaa sana wewe ya kiumri kidogo ni kijana mdogo. Wanajiuliza hivi umefanikiwaje kufanya mambo haya yote hadi kuwa na timu ambayo kuwa na shule ambayo una train watoto katika michezo ya kandanda kwa huu umri. Yaani imekuwaje ukafikia hapa kwa haraka hivi?
So first thing naweza sema ni kufanya kitu correct, kutrust God, kuwa commitment na kukeep kwa hard work. Hiyo ndio kitu imefanya I think nikakuwa hapo na nikakuwa kwa hiyo level. Yeah.
Hebu kwanza tuambie labda jina ya hiyo academy yako namna inavyoitwa.
So jina ya academy ni Dream Soccer Academy. Unaweza tupata pale Donholm April. Hapo ndio tunapatikana. Tuna train Saturday na Sunday during holidays. Kwa Facebook, all platform unaweza kupata kwa Dream Soccer Academy.
Na hivi katika kuongea kwako unasema kwamba unaweza tupata pale, ina maana kwamba si wewe tu, kuna wengine pia.
Yeah, kuna wengine, kuna CEO wetu hapo anaitwa Melzadik. I think unaweza communicate na yeye, kuna macoach wengine hapo. Yeah, na I think kuna mimi hapo. So hapo unaweza patana na macoach wengine.
Labda nikuelewe, wamaanisha kwamba ni academy ambayo labda mnaion kiubeshte ama ni yako, ni ya watu kadhaa, ni ya group fulani ama ni yako binafsi?
So first of all ndasema kwa hiyo academy yetu I think tuko na CEO wetu anaitwa Melzadi Kalukwe. Kosadik, watu wanamjua. I think huyo ndio owner. Mi nasimama hapo kama I think head coach na pia yeah.
Oh, naamini kwamba na labda ni kipi ambacho kilikujia kwenye akili ukaamua sasa hii ndio itakuwa kazi yake? Maanake sio kitu cha kawaida, ni watu wachache tu ambao wanafanya kazi hii kama sikosei.
So I think first thing ni hatuwezi sema ilikuja kwa akili. First thing nimeanza kusema ni passion. I think kwangu imekuwa passion from the word start, from the word go. Imekuwa tu passion kwangu kujituma. I think pia ni like dream come true. Nilianza kurealize hii kitu after nimecheza ball, nimekuwa kwa hii ball. So I think hapo nimefanya nika realize, nikaona naweza kuwa coach, na I think nikaamua kupursue hiyo way ingine na nikaamua.
Okay. Na sasa wewe kama coach, labda tu kwa haraka haraka ni changamoto kama gani ambazo labda unakumbana nazo, labda tu tuwaeleze. Unajua kuna mtazamaji pale labda pia anatamani kuwa coach na angependa kujua baadhi ya changamoto ili awe tayari labda kuzikuta na namna ya kuzihepa.
So first thing I think kwa boli ya Kenya ni ngumu. First thing lazima ukuwe commitment juu boli ya Kenya kwanza ina do. Lazima ukuwe commitment hii do ikuje kukam ndio pia kukuja uachieve dream yako. Lazima ukipad kuna saa utakosa. I think hiyo ndio changamoto kubwa sana. Pia bad leadership kwa boli yetu pia imekuwa changamoto, but I think sahii wamechange. I think tunaelekea mahali papoa. Hiyo ndio kitu tulikuwa tunataka.
Okay. Na licha ya changamoto kama hizo ambazo umemention, hivi nikuulize, hii kazi labda ina kipato, labda kama wewe kando na hii kuna kitu kingine unafanya ama ni hii unategemea?
So mi kwangu first of all nasema ni ball. Mi ball imekuwa life yangu. I think nimesoma juu ya ball. Nimekuwa under scholarship juu ya ball. So that's what, hiyo ndio kitu imekuwa inanikeep kwa hii ball. I think kwangu si, yani mali ball imenitoa, life yangu imekuwa kwa ball hadi saa hii iko kwa ball. So siwezi sema, but mi kwangu do iko hiyo, siwezi kataa. Kwangu pesa imekuwa kwa ball, nimeearn pesa mingi sana. So Yeah, player, coach, nimeearn tu do.
Wajua nimekuuliza hivyo manake hapa Kenya watu wengi huwa wanakuwa na huwa wanasema kwamba hapa Kenya ball ni waste time yako ama kuharibu wakati wako, lakini wewe ni kama unahakikisha kwamba labda kwenye kandanda labda kuna fedha, sivyo?
Yeah, mi naweza sema kuna do, ukiwa committed kuna do. So hiyo ndio kitu naweza waambia. Then another thing, I think if you have another business on kwa football, kama uko na another business, wewe achana tu na football. Football itaki another business ukuwe nayo, inataka you give 100% kwa hiyo football na ujitume yako yote.
Una maana kwamba mtu akiamua ni football hawezi invest sasa ama?
I think investment unaweza invest, but una invest kwa hiyo football. So investment iko, but we invest kwa football. Yeah.
Oh, na kupata. Aha, alafu labda huu mpira ama hii talent ya football labda kando na kuwa Kenya, kuna mahali imekupeleka labda nje ya Kenya, nje ya
Yeah. Imenipeleka, I think ball imenitembeza. Hiyo ndio kitu mimi naweza sema. Imekuwa outside the countries. I think hiyo pia imekuwa motivation kwangu na imekuwa inafanya na keep kuwa nataka kukua kwa hii ball. So that's what I can say during nikiwa player, nikiwa coach, I think ball imenitembeza, imefanya nimefika mali sijawahi tarajia nafika. Yeah.
Sasa Coach Dan, naona kidogo watoto wanakusubiri pale. Nitakuwa nakuacha, lakini kuna siku nitakuwa nakutafuta pale studioni uje tupige story sana. Labda neno la mwisho kabla uende.
So first of all, nataka kuencourage macoach wote, grassroots coach. I think foundation inaanza na sisi kama grassroots coach. I think we need to have a good structure yenye itakuja kudevelop ball yetu ya Kenya, tukue tuende far. I think grassroots coach, we are the best, so we need to have the best quality, lazima ikuwe best. Hiyo tu ndio kitu naweza acha nimeambia watu. To young players, like kwa motivate, usi lose hope, we just work, one day itajipa. Hivyo ndo tunasema.
Sawa sawa coach.
Thank you for choosing Kenado Media as your primary news platform. Kwa kuendelea kutazama video zetu, unatutia moyo kufanya utafiti na kukuandalia taarifa kutoka kote duniani. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kwa watu wengi zaidi. Kenado Media, home of trends.